Kituo cha nne katika vituo saba vya Via Dolorosa.
Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear that narrow street, but the crowd pressed in to see this man condemned to die on Calvary.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majuma manne sasa tumekuwa tukiangalia vituo saba ambavyo Kristo anasimama tangu alipokamatwa mpaka anapoenda kusulubishwa msalabani. Leo ni kituo cha nne. Kituo hiki ni mahali ambapo Yesu anasaidiwa kubeba msalaba na mwanaume aitwaye Simoni. Luka 23:26 Biblia inasema, na walipokuwa wakimuondoa walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shambani, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Msikilizaji, Simoni Mkirene ni Myahudi mwenye asili ya Afrika ambaye alifanyika mfuasi wa Kristo. Hapa neno linasema kuwa ametoka zake tu shambani, hata alikuwa hajui kinachoendelea. Hakuhitaji taarifa nyingi. Simoni alipojua ni Yesu amechoka na ana maumivu, amebebeshwa msalaba, alijipeleka akaubeba msalaba ule yeye mwenyewe. Msikilizaji mpendwa, pamoja na kuwa unapopita katika Via Dolorosa ya maisha yako, kuna wengi watakaofurahi na kushangilia, wapo watakaoumia pamoja nawe, kuna watakaoumia na wasiweze kukusaidia, labda kwa kuwa hawana uwezo au kwa kuwa hawatachagua tu kukusaidia. Lakini wapo watakaoumia na watakuwa na uwezo wa kukusaidia na watachagua kukusaidia. Wanaweza wasiwe watu wanaokufahamu sana, lakini watakuwa watu ambao Mungu mwenyewe atakuwa amewaleta. Msikilizaji, huenda hadi sasa hujakutana na Simoni wa maisha yako, Simoni wa kukusaidia kuubeba msalaba wako, kubeba mzigo wako. Usife moyo, endelea kutembea katika Via Dolorosa yako kwa ujasiri, hutafika mwisho. Mungu atamleta Simoni Mkirene, atakusaidia kubeba msalaba wako. Ruth akiwa pointi ya chini kabisa maishani, Mungu alimletea Boaz aliyemfuta machozi yake. Mwanamke Mshunami katikati ya utasa na ugumba, Mungu alimleta Elisha nyumbani mwake. Watoto wa Yethro wakiwa wananyanyaswa na wachungaji wanaume wa kondoo kule porini, Yakobo alitokea akawasaidia. Yona akiwa katika kilindi cha maji ambayo ilikuwa yamfunike akose hewa afe, Mungu alimbeba tumboni mwa samaki na hatimaye samaki yule alimtapika Yona. Msikilizaji mpendwa, ni suala la muda tu, Simoni wa maisha yako atatokea. Kuna msemo unasema, tough times never last but tough people do. Nyakati ngumu hazidumu, lakini watu wagumu wanaomtegemea Yesu wanadumu nyakati zote. Hatimaye atatokea Simoni Mkirene atakayekusaidia kubeba msalaba wako. Baba mwema, kwa kipindi sasa tumebeba misalaba yetu sisi wenyewe. Misalaba hii ni mizito, inatulemea, tunahitaji msaada. Tunamhitaji Simoni Mkirene aje atubebee misalaba yetu. Yesu, Jumatano ya leo namuombea mtoto wako mahala fulani aliyelemewa na msalaba wa maisha yake. Yesu, Jumatano hii mtume Simoni. Simoni ni mtu ambaye atakapokutana naye atapata ufumbuzi wa changamoto ambayo inamsumbua muda mrefu. Yupo anayesumbuliwa na ugonjwa, Yesu mkutanishe na daktari sahihi. Yuko ambaye ana jambo lake zito ambalo inamhitaji mtu wa kumsaidia. Jumatano ya leo nawaombea watoto wako Baba, wakutanishe na akina Simoni wa maisha yao, wakina Simoni ambao watawatua misalaba yao, wakina Simoni ambao watawasaidia kuibeba misalaba hiyo. Wewe ni Mungu ambaye hakuna jambo gumu la kukushinda. Tukutanishe na wakina Simoni wa maisha yetu, wakina Simoni ambao watatubebea misalaba yetu kama Simoni Mkirene alivyofanya katika Via Dolorosa. Kaa pamoja nasi, tulinde na utuongoze. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King.
Chose to walk that road out of his love.